Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imekamilisha usikilizwaji wa shauri la maombi ya kibali ya kufungua shauri la kupinga uchaguzi wa Serikali za mitaa wa mwaka 2024 kusimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mahakama hiyo imehitimisha usikilizwaji wa shauri hilo baada ya mchuano mkali wa hoja za kisheria kutoka kwa mawakili wa pande zote uliochukua siku mbili. Wakati uchaguzi wa Serikali za mitaa mwaka 2024 ukipangwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, Agosti 15 mwaka huu, Waziri wa TAMISEMI alitangaza kuanza rasmi kwa mchakato wa uchaguzi huo mpaka Novemba 27, 2024, siku ya upigaji kura. Lakini wanaharakati watatu wanaojitambulisha ni raia wa Tanzania waliosajiliwa katika Daftari la Kudumu la Wapiga Kura wamefungua shauri la maombi wakiomba kibali cha mahakama waweze kufungua shauri la kupinga uchaguzi huo kwa utaratibu wa mapitio ya kimahakama. Shauri hilo limefunguliwa na Mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania Jukata Bob Wangwe, mwanahabari mstaafu Ananilea Nkya na Buberwa Kaiza, na wajibu maombi ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Mwanasheria Mkuu wa Serikali yani AG. Katika shauri hilo la maombi namba 19721/21 linalosikilizwa na Jaji Wilfred Ndyasobera, Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam wanaomba kibali wafungue shauri la kupinga kanuni za uchaguzi huo zilizotungwa na Waziri wa TAMISEMI wakihoji uhalali na mamlaka yake. Pia wanaomba kibali hicho wafungue shauri la kupinga uchaguzi huo kusimamiwa, kuratibiwa na kuendeshwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, badala yake Tume Huru ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Hata hivyo, serikali iliibua pingamizi la awali la hoja za kisheria ikiomba mahakama hiyo isisikilize shauri hilo kwa madai lina kasoro za kisheria, huku akibainisha kasoro nne kama sababu za kulifanya shauri hilo likose sifa za kusikilizwa, badala yake litupiliwe mbali. Hata hivyo, mahakama iliamua kusikiliza pingamizi sambamba na maombi ya msingi ya kibali badala ya kusikiliza pingamizi pekee kwanza na kulitolea uamuzi. Hivyo usikilizwaji wa shauri hilo ulianza juzi Jumatatu Septemba 2, ambapo mawakili wa pande zote walichuana vikali hoja kwa hoja za kisheria. Jopo la mawakili wa serikali likiongozwa na wakili wa serikali mkuu Mark Mulwambo lilifanua sababu hizo za mapingamizi. Hata hivyo, mawakili waombaji hao ambao ni Mpale Mpoki ambaye ni kiongozi wa jopo na Jebra Kambole walipinga hoja hizo wakidai hazina mashiko na kwamba hazikidhi masharti ya kisheria ya kuwa pingamizi la awali. Usikilizwaji wa shauri hilo umehitimishwa jana Jumanne Septemba 3, 2024 kwa kusikiliza shauri la msingi, maombi ya kibali cha kufungua shauri la rasmi la kupinga kanuni zilizotungwa na waziri wa uchaguzi kusimamiwa na TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Uchaguzi. Wakati wa usikilizwaji wa maombi jana Jumanne Septemba 3, 2024, waombaji hao kupitia mawakili wao Mpale Mpoki na Jebra Kambole wameieleza mahakama kuwa wamekidhi masharti ya kisheria kustahili kupewa kibali cha kufungua kesi ya kupinga uchaguzi huo. Hata hivyo, hoja hizo zimepingwa na wajibu maombi kupitia jopo la mawakili wa serikali linaloongozwa na wakili wa serikali mkuu Mark Mulwambo, wakidai waombaji wameshindwa kuonesha wamekidhi masharti hayo, hivyo kushuhudiwa mchuano mwingine wa hoja za kisheria. Wakati wa usikilizwaji wa maombi hayo, wakili Kambole ametaja masharti yaliyowekwa na sheria ambayo mwombaji wa kibali cha kufungua shauri anapaswa kuyakidhi, kisha akionyesha mahakama jinsi wateja wao walivyokidhi masharti hayo. Masharti ya shauri la maombi ya kibali kufunguliwa ndani ya miezi 6 ama 3 tangu kufanyika kwa uamuzi unaokusudiwa kupinga kuwepo kwa hoja inayobishaniwa inayohitaji kujadiliwa na kuonyesha maslahi katika jambo au uamuzi uliofanywa. Kambole amesema kanuni wanazokusudia kuzipinga zilizotungwa na Waziri wa TAMISEMI na kuchapishwa katika gazeti la serikali kupitia tangazo la serikali yani GN namba 571, 572, 573 na 574 za Julai 12, 2024. Hivyo maombi hayo yako ndani ya muda huo wa miezi. Kuhusu hoja inayotakiwa kujadiliwa, Kambole amedai mahakama kwa kuangalia nyaraka za waombaji kama maelezo ya shauri, kiapo na hati ya maombi ya faragha zitaifanya mahakama itoe amri zilizoombwa.
Amedai waombaji wanadai waziri kutunga sheria za kusimamia uchaguzi huo si halali kwa kuwa hilo ni jukumu la Tume Huru ya Uchaguzi, lakini wajibu maombi wanadai kuna sheria zinampa mamlaka waziri na hazijafutwa. Namnukuu, Mheshimiwa Jaji, kama ni halali waziri kutunga sheria kusimamia uchaguzi huo, hiyo ni hoja ya kesi ya kujadiliwa. Kwa hiyo basi ni muhimu mahakama hii ikawafungulia mlango waombaji ili haya mabishano yakajibiwe vizuri na mahakama, alisema wakili Kambole, mwisho wa kunukuu. Katika sharti la tatu la kuwa na maslahi, Kambole amedai aya ya 2, ya 3, ya 4 na ya 14 ya kiapo zinaonyesha waombaji wana maslahi kwa sababu wameeleza ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Amedai pia wameambatanisha nakala za vitambulisho vya upigaji kura kama nyaraka za kuthibitisha maslahi yao katika uchaguzi huo, ambavyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kanuni hizo kwa mujibu wa GN 574 kifungu kidogo cha 3A inavyovitambua. Pamoja na ufafanuzi huo wa hoja za kuishawishi mahakama iwape kibali hicho, ndipo ikaibuka ombi la kusimamisha mchakato wa uchaguzi huo unaoendelea. Kwa upande wake, wakili Mpoki ameiomba mahakama wakati inatoa uamuzi wake ilikubali maombi hayo na itumie mamlaka yake kusimamisha uchaguzi, utekelezaji wa kanuni hizo zinazopingwa ambazo utekelezaji wake unaendelea mpaka hapo shauri lenyewe litakapofunguliwa, litakaposikilizwa na kuamuliwa. Amedai uchaguzi ni mchakato na kwamba kama ukiruhusiwa kuendelea litasababisha ukosekanaji wa haki kwa waombaji. Wakili huyo amedai si mara ya kwanza kwa mahakama kutoa zuio kwenye maombi ya kibali, huku akiirejesha mahakama kwenye uamuzi wa kesi kadhaa zilizoamuliwa na mahakama hiyo kwenye mazingira yanayofanana na shauri hilo. Namnukuu, endapo amri hii, yaani zuio, halitatolewa waombaji watapata hasara ambayo haitaweza kufidiwa, amesema wakili Mpoki, na kusisitiza si hao waombaji watatu tu, bali nyuma yao kuna kundi kubwa ambalo pia litaathirika. Wakili wa serikali mwandamizi Elegi Rumisha amesema wanapinga maombi haya kwa sababu waombaji hawana kesi na kwamba huo ndio msingi wa pingamizi lao la awali. Amedai waombaji wanapaswa kuonyesha hawana namna nyingine isipokuwa kufungua shauri hilo. Namnukuu, tunasema hivi kwa sababu wao wanasema waziri hana mamlaka ya kusimamia, kuratibu na kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa na kwamba haya mamlaka imepewa Tume Huru ya Uchaguzi, hasa kifungu cha 10 cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, amesema Rumisha na kuongeza, lakini wameshindwa kutambua kwa mujibu wa kifungu hicho, ili Tume Huru ya Uchaguzi iweze kufanya kazi na kusimamia hayo yote lazima kuwepo na sheria nyingine. Mwisho wa kunukuu. Wakili huyo amesema bila kuwepo hiyo sheria nyingine, Tume Huru ya Uchaguzi haiwezi kufanya kazi, lakini akasema bado sheria zipo zinampa mamlaka waziri kutunga kanuni kuendesha uchaguzi huo. Kwa mujibu wa wakili huyo, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza c cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kinasema tume hiyo itasimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria nyingine itakayotungwa, na kwamba wakati bunge linatunga sheria hiyo ilikuwa linajua sheria hizo bado zipo. Kwa upande wake, wakili wa serikali mwandamizi Kevin Kisayo amedai kanuni zilizotungwa na waziri wa TAMISEMI kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 574 na 13 GN 573 na 572 imeainisha vigezo muhimu. Wakili Kisayo amevitaja vigezo hivyo kuwa ni raia wa Tanzania, umri kuanzia miaka 18, mkazi wa mtaa husika na kuandikishwa katika orodha ya wapiga kura. Amedai kanuni ya 14 inasema atakayekosa mojawapo ya sifa hizo, sasa swali ni kwamba wameandikishwa kwenye orodha ya wapiga kura. Kwa mujibu wa wakili huyo, amedai kwa uandikishaji wa orodha ya wapiga kura bado haujafanyika, basi waombaji hawajawa na vigezo vya kuwa na maslahi katika uchaguzi mpaka watakapoandikishwa. Amedai angalau waombaji wangekuwa na barua za utambulisho kutoka kwa viongozi wa maeneo wanayoishi ili kuwatambulisha kama wakazi wa maeneo hayo, lakini hawajawasilisha hata utambulisho wa makazi yao. Namnukuu, hivyo Mheshimiwa Jaji, hawajaonyesha maslahi mapana, amesisitiza wakili Kisayo. Mwisho wa kunukuu. Wakili wa serikali Ayubu Sanga amepinga maombi hayo ya kusimamishwa mchakato wa uchaguzi huo Kwanza akidai hayo ni maombi ya mawakili na si waombaji kwa kuwa hawajawekwa kwenye kiapo chao. Wakili Sanga amedai hakuna taarifa kuunga mkono namna gani hiyo amri isipotolewa watapata madhara yasiyoweza kurekebishika. Akirejea uamuzi wa mahakama ya rufani amesema maombi ya mawakili si ushahidi na hivyo hayapaswi kuzingatiwa. Amesema pia hawajaonyesha ni madhara gani ambayo watayapata yasiyoweza kurekebishika, akisema uchaguzi umepangwa kufanyika Novemba na mahakama ina muda maalum wa kusikiliza shauri hilo. Amedai uchaguzi ujao unatarajiwa kupata wapiga kura wasiopungua milioni 34 sasa na kwamba hao wote wanaendelea kupata huduma ya uelimishaji na uratibu ambayo waombaji hao wanataka isimamishwe. Hata hivyo, ameiomba mahakama kama itaamua kutumia mamlaka yake hayo, basi inapaswa kuangalia maslahi ya pande zote. Wakijibu hoja hizo za mawakili wa serikali, mawakili wa waombaji wamesisitiza hoja zao wakidai waombaji hawakidhi masharti ya kupewa kibali hicho. Kuhusu ombi la zuio, wakili Mpoki ameieleza mahakama halitoki kwa mawakili kama wakili wa serikali Sanga alivyodai, bali kwa waombaji, akieleza mahakama katika aya ya 6 ya hati ya maelezo ya kesi hiyo. Wakili huyo amedai lipo tatizo la taasisi mbili, yaani Tume Huru ya Uchaguzi na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupewa jukumu moja la kusimamia uchaguzi huo kwa sheria mbili tofauti, na kwamba mahakama hiyo ndicho chombo pekee cha kutatua tatizo hilo kwa kuwapa kibali waombaji kufungua kesi hiyo. Jaji Ndyasobela, baada ya kusikiliza hoja za pande zote, amehairisha shauri hilo hadi Septemba 9 mwaka huu saa 6 kamili mchana kwa ajili ya uamuzi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na shauri hilo.